Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wengi sasa, watu washangaa kwa nini nasema wa Kipentekoste. Mimi ni Mpentekoste, ndio ninaowajua. Wachungaji wengi wa Kipentekoste wanachokifundisha hawakifanyi, hawakifanyi kabisa. Wanafundisha watu wasichokifanya, na huo ni unafiki. Huo ni unafiki. Wamejawa chuki, wanafundisha watu kuacha chuki, lakini wao wenyewe wamejawa na chuki katika mioyo yao. Wanachukia wachungaji wenzao, wanavita nao, wanapambana nao, lakini wanafundisha watu kuacha chuki. Huo ni uongo dhidi ya neno la Mungu. Wanafundisha watu wasichokifanya kwa mambo mengi. Kabla ya kufundisha kumsamehe kanisa, yani kabla hujalifundisha kanisa liwe na msamaha, wewe unayefundisha, wewe mchungaji, unatakiwa kuwasamehe waliokukosea. Lakini leo wachungaji wangapi wana kesi na wachungaji wenzao? Wachungaji wengi walio na kesi mahakamani, hizo kesi zote ni za maaskofu wao, ama zimesababishwa na waliookoka na wachungaji wenzao, ama ni zimefunguliwa na wachungaji wenzao. Mara amenyang'anya kanisa, mchungaji anajenga kanisa peke yake, anatafuta michango peke yake, akitaka kutoka kwenye dhehebu lako unamnyang'anya kanisa, unamnyang'anya gari na bado unamtukana, alafu Jumapili unaenda kanisani unafundisha watu msamaha. Ni unafiki. Hapo ndipo nitoa mada nikasema wachungaji wengi na maaskofu wa Kipentekoste na mitume na manabii watakwenda motoni. Watu wakanishambulia sana, lakini wanishambulia wajui mimi ni mchungaji miaka 33 nakaa na Wapentekoste. Nimekuwa kwenye madhehebu mengi, nimeona, ninajua kinachoendelea, nazungumza kinachoendelea. Na neno la Mungu limesema hivi, kabla hujafundisha kanisa ujifundishe we mwenyewe. Kitabu cha Warumi sura ya pili, uende usome Warumi sura ya pili kuanzia mstari wa 21 inasema hivi. Mstari wa 21 ninasoma, basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe unayetufundisha msamaha, si ujifundishe mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe. Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu. Wewe ujisifuye katika torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi torati. Biblia inasema wewe kabla hujafundisha wengine, jifundishe mwenyewe kwanza. Fundisha nafsi yako. Mimi ninajua wachungaji wengi wameharibia wachungaji wenzao majina mbele ya kanisa kwa lengo la kwamba waumini wasije wakahamia kwenye makanisa yao. Wewe huna kanisa, kanisa ni la Yesu. Wewe huna watu, watu ni wa Yesu. Kwa nini ujenge chuki ndani ya kanisa? Kwa nini ujenge chuki mbele ya waumini? Unatukana wachungaji wenzao, unawapa majina mabaya, mara manabii wa uongo, mara matapeli yao, mara nini, kwa lengo tu ili hao watu wawe mateka wako. Kwa lengo tu. Wachungaji wengi wa Kipentekoste ni waongo, ninasema ni wanafiki, wamejawa chuki, ni wasingiziaji, ni watu wa ajabu ajabu tu. Mimi nakumbuka watu waliwahi kunizushia wachungaji wakati wa uchaguzi wa CPCT mkoa wa Mwanza, na walikuja kwangu wakaniambia tunaomba ugombee, alafu wakakesha usiku kucha wanatuma message za kunichafua, wakafanya fujo. Hata nilipobaki peke yangu kwenye uchaguzi wa katibu wa jimbo wa mkoa wa Mwanza, uchaguzi uliofanyika PAG huu mwaka huu, watu wote wamejitoa, nikabaki peke yangu. Hila na unafiki zikatumika nisitangazwe kuwa mshindi, zikatumika unafiki, na wanasema mchungaji Jose ni mkali, mchungaji Joseph ana misimamo mikali ya imani. Kwa hiyo wanataka nizini, niibe, niue, na mimi niwe mnafiki, nishinde kwenye vijiwe vya kahawa mjini. Yaani kuwa na msimamo mkali wa imani. Mimi nilifikiri ningepongezwa.
Kumbe badala ya kupongezwa naambiwa sifai kwa sababu nina msimamo mkali. Lakini hao wakiingia makanisani wanafundisha watu kuacha dhambi, hata dhambi sijui fanya nini. Sikiliza niwaambie, kama wachungaji, maaskofu hatutabadilika tukakubali kumcha Mungu kama tunavyofundisha watu, mbingu tutawaelekeza watu kwenda, sisi hatutaenda. Wachungaji wangapi wamekamatwa ugoni wa Kipentekoste? Je, hawafundishi kuacha uzinzi kanisani? Wachungaji wangapi hawatoi zaka? Na kila siku wanapiga kelele watu watoe fungu la kumi, tena kwa ukali, lakini wao hawatoi zaka. Wangapi? Si wengi tu, wengi tu hawatoi fungu la kumi. Na Biblia inasema wewe ufundishai watu wasiibe, wewe usiibe. Wewe ufundishai watu wasiue, na wewe usiue. Wewe unayefundisha watu msamaha, na wewe usamehe. Kwa nini hamuwasamehe hao wachungaji ambao walihama kwenye makanisa yenu? Mnawanyang'anya mpaka viwanja, mnawanyang'anya mpaka nyumba, mnawanyang'anya mpaka nini, na mchungaji ametaabika kwa jasho lake, anafunga na kuomba. Kwa nini hamuwasamehe? Lakini unakuja kanisani unafundisha msamaha. We ni muongo dhidi ya neno la Mungu. Kile ambacho huwezi kukifanya hutaki kukifundisha kwa mtu. Fundisheni yale mnayoweza kufanya. Kama we mwizi, waambie watu muibe. Kama mzinzi, waambie watu wazini. Kama hujamsamehe yule mchungaji mwenzako mliyekosana ama mlioitirafiana, usiwafundishe watu kusamehe. Utakuwa unasema uongo dhidi ya neno la Mungu. Nitaendelea kesho. Naitwa Mchungaji Joseph Petro. Mungu awabariki. Amen.